Hello, salamu alaikum. Karibuni tena jikoni kwa siku nyingine tena. Leo ni siku ambayo nimetayarishia chakula kinachoitwa machibusi, machibusi ya kuku. Hapa nimetayarisha basala, kitunguu, kitunguu saumu, tangawizi na ile pale ni Maggi. Hii hapa ni carrot, hapa ni tomato na hapa ni pilipili boga au pilipili kubwa. Hii hapa ni kotmiri na hii hapa ni tomato paste, na nitatengeneza nakshi ya kuweka juu kama urembo katika wali wangu nikishaweka katika hotpot, ambayo nitakaanga basala, baadaye nitaweka dengu na tomato paste. Na hii hapa ni kuku ambayo itatumika katika machibusi. Na hapa tayari nishaweka sufuria yangu jikoni, ninakwenda kuweka mafuta. Nitaonyesha hatua kwa hatua inayokwenda. Na hatua inayofuata nimeweka kitunguu changu katika mafuta, nitakikaanga mpaka kiwe brown kidogo, si sana kwa sababu kitatumika sana kwenye kuchemsha kuku mpaka uive. Brown kiasi. Na huu hapa ni mchele, niliacha kumenyesha mchele tayari nimeshaukosha, uko tayari. Kwa hiyo hatua kwa hatua nitawaonyesha. Msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Na hapa ninayo Colcom ambayo ni binzari ya poda, na hii hapa ni masala ambayo iko mix. Hii hapa ni coriander powder, hii hapa ni cumin powder. Na hapa ninatumia chumvi, lakini chumvi yangu ninayopendea kupika ni chumvi ya mawe. Okay. Na mpaka hapo nadhani mnaweza mkaona kitunguu kimeweza kuchukua rangi kidogo. Hapo ninakwenda kuweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi, ambayo nayo nitaikaanga mpaka nisikie imeleta testi ya harufu nzuri, ndipo nitaweza kuendelea. Nitamionyesha hatua kwa hatua. Hatua inayofuata ninakwenda kuweka viungo vyangu pamoja na Maggi ili niweze kumtumbukiza kuku. Nadhani mnaona kara yake ilivyokaa imependeza. Kwa hiyo hapo naenda kumweka kuku naye apate ladha ya vitunguu saumu na vitunguu maji pamoja na tangawizi na viungo. Namweka kuku wangu jikoni. Nadhani mnamuona shakili yake inavyopendeza. Kuku mwenyewe tu hapo kashapendeza kabla bado hajawekwa vitu vingine. Na ninachofuatia hapo ninakwenda kuweka tomato paste, kwa sababu huwa napenda kutanguliza tomato paste kutokana na mandhari niliyojiwekea mimi mwenyewe. Naweka tomato paste na siweki nyingi kwa sababu nina nyenye ya kawaida. Nadhani mpaka hapo kuku mnamuona anapendeza. Hapa ninakwenda kuweka tomato ya kawaida ili niweze kusubiria ichuje maji na kujilainisha. Naambiwa mchele mmoja mapishi tofauti sana. Kuna wanaotanguliza nyanya, lakini mimi napenda niweke hivi tomato kwa sababu tomato zao ni ngumu kidogo.
Kwa hiyo itaiva na mvuke. Sasa nikija kurudi mtaona ilivyokuwa. Na baada ya kurudi kuja kutazama tomato zangu, ndo kama mnavyoziona zimeshalainika. Hapa ninakwenda kuweka pilipili boga pamoja na korianda. Hapo nimetia pilipili boga pamoja na korianda. Nadhani mnaona inavyopendeza jamani. Iko vizuri, iko tamu, chakula kitamu, kinapikwa na Rehema. Hapa ninakwenda kuweka maji sasa ili kuitafuta supu ambayo nitakuja kuchemshia wali wangu. Na hapa ndio naweka supu ya maji ili maji yaivishe kuku. Nadhani kuku hao mnajua hawachukui time kuiva. Hapa nitamkava kwa muda wa dakika kadhaa, huku nikiwa naendelea kutengeneza nakshi yangu. Nikija kurudi nitamtoa kuku, nitaweka wali. Huyu kuku atapita kwenye mafuta ili awe wa brown, apendeze. Nadhani mnaona anapendeza sana. Mta like, kushare, kucomment na kusubscribe. Niambie mashakiri ni mazuri wala la. Na hapo ninakwenda kuweka vitunguu vyangu vya kutengenezea nakshi. Nadhani kama mnavyoviona hivi havitakiwi kuwa vya brown, bali vinatakiwa vilainike tu, kwa sababu hii kitunguu inahitajika kulika katika dengu. Sawa. Na hapa nitatia masala kidogo katika ya dengu kwa sababu ilete taste nzuri. Hapa naenda kuweka tomato paste. Nadhani mnaiona inavyopendeza. Hapa sasa ninakwenda kuweka dengu. Asili yake dengu iko na chumvi, kwa hiyo usipende kuweka chumvi kabla hujakuja kuthibitisha mwisho yakishakauka maji. Hapa nasubiria itachemka mpaka itaganda, inakuwa shata kama shata, then itakuja kutazama chumvi kama iko sawa wala la. Na huyu ndio kuku wangu anaendelea kuchemka. Nadhani mnamuona amependeza. Hapa sijaweka karoti. Karoti nitakuja kuweka pembeni kwa sababu karoti inakuja kupendezesha katika wali. Hapa ni kuku anachemka kwa muda fulani, nikimaliza nitamtoa nimtie kwenye mafuta. Na dengu zangu ni kama zinavyoonekana, nadhani mnaziona maji yameshaisha. Hapo ninakwenda kuziweka kando na kuzikava. Hizi zinakuja kukaa juu baada ya wali ushautia kwenye hotpot, ndio unamwagia kwa juu, then unaweka kuku juu, kwa sababu kuku unamkaanga na kwa brown, unamweka juu, anakuwa analeta sura nzuri ya chakula na appetite pia inapatikana. Iko tayari dengu yangu, ninaiweka pembeni, niendelee na kumkaanga kuku na kuweka mchele katika sufuria. Na huu ni muda naenda kumtoa kuku na kumweka katika karai ya mafuta. Kuku wangu amekuwa yuko tayari kabisa, hata nikimtazama. Kwa hiyo nakwenda kumtoa na kumweka katika karai ya mafuta. Kama mnavyomuona kuku wangu tayari nishamweka kwenye mafuta, na hii hapa ni supu yangu ninayokwenda kumimina mchele.
Kama mnavyoona tayari mchele wangu nishauweka kwenye supu ambayo nimemtolea kuku. Hapa sasa naweka karoti, ndio mchele huu unakuwa uko tayari, unaendelea kuchemka. Hapo nakwenda kuweka karoti, nadhani mnaiona. Nakwenda kuweka niende sawa, kwa sababu mambo kwa decoration jamani, decoration, decoration kila sehemu. Nadhani mnaona hapo. Nitafunika mpaka nitakapokuja kuonyesha tena. Kuku wangu ndo kama huyo hapa mnavyomuona, ameshapendeza, ameshakuwa rangi nzuri. Ninamtoa na kumweka kwenye hotpot kwa kusubiria wali ukishakauka maji, ninamweka kwa juu. Nadhani kitu kinapendeza sana. Huyo ni kuku. Nataka nikamionyeshe wali ulipofikia. Wali nao umefikia hapa. Nadhani mnauona unavyopendeza. Kwa hiyo ninakwenda kuuacha mpaka unakauka maji, ndipo ninakwenda kuweka katika hotpot. Unakaa sawa sawia. Hapa ninakwenda kuweka moto mdogo kusudi ikauke, then ninakuja kumimina katika hotpot. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewa wali wa machibusi nilivyoupika. Ninawakaribisha sana katika chaneli yangu ya Rehema Shabani. Msisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Karibuni sana kwa kipindi kijacho. Asanteni sana.